FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Vijana kutoka humu Mukuru wameanzisha vuguvugu kwa jina Wajinga Nyinyi, lengo lake kuu likiwa ni kuunganisha wanamkuru. Huyu hapa Masi Kamene na taarifa hiyo kwa kina.
Unaweza kuita dunia ya pili, ikiwa ni kilio cha vijana kutoka eneo la Ruben, wakiwa wamejitoa kupigania haki yao, malengo yao haswa ikiwa ni kunufaisha vijana na kuleta usawa katika jamii.
Ya kikundi hiki kimefomiwa hapa Mukuru kwa Ruben, na ni kikundi cha kimeanza na kundi, lengo ya nini watu wa Mukuru, wakaaji wa Mukuru. So na mambo yetu ni kuunite wana Mukuru wote pamoja na kufanya kwa yani umbrella moja. Sisi wenyewe tulikaa chini tukaamua kuform hii kikundi kwa sababu ya vijana wetu kweli wametuacha wengi. Tukiangalia katika hii kijiji letu vijana wamekufa sana, na kulingana na vile wanakufa ni maneno zingine hata hazifai. So tulikaa chini tukaamua kuunda hii kikundi angalau kuelimisha watu wakaaji wa Mukuru kwa Ruben vile wanaweza kaa katika hii Mukuru kwa Ruben na kuwawekanisha pamoja na kupass through the message katika kijiji chetu.
Wakijipa jina la majazi Wajinga Nyinyi. Je, chanzo cha jina hili ni kipi?
Sisi tumeamua kuweka kwenye kikundi hicho. Sasa hii tumevuma sana kulingana na ile wimbo ya King Kaka. King Kaka vile aliitunga, tulikuwa na maono kama hii ya kujiita wajinga sisi kutoka kitambo, but vile King Kaka pia aliimba hivyo ikatuingia sana. Sasa hivi ndio tumeanza, tuko na miezi 3.
Wakielekeza kilio chao kwa viongozi ambao waliwachagua, wakidai kwamba
Ni mtu ambaye tulikuwa tunaona kama ako capable kufanya kazi na sisi, ambapo tunaweza muapproach na tuone kama interest yake
wakiwasihi wananchi wote wa Ruben kushikana pamoja na kueneza amani, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ili kuhakikisha usafi, utunzaji wa mazingira na umoja wa jamii.
iko. Hii kikundi tu wana moso kwa hii community yetu tunaona uchafuzi wa mazingira ndio inatu affect sana. Tukaona basi acha tufanye mazingira, tufanye kusafisha mazingira ambapo pia tunaleta picha mzuri kwa community na mazingira yetu pia inakuwa safi na tunaboresha.
Nikiripotia Ruben FM, jina langu ni Masi Kamene.
99.9 Ruben.
Shukran sana Masi Kamene kwa taarifa hiyo. Nikisonga mbele ni kwamba afisa wa trafiki ambaye aligongwa na gari la matatu aliyokuwa ameisimamisha amefariki dunia. Peter Perimoi Logeto kutoka kituo cha polisi ya Lang'ata aligongwa na matatu yenye usajili wa nambari KCH 796R ambayo ni ya kampuni ya Badea Line Sacco katika eneo la Lang'ata. Afisa huyo alikimbizwa katika hospitali ya Nairobi West ambapo alilazwa kabla ya kifo chake. Gari hilo lilimgonga afisa huyo wa polisi na kisha kutoweka na kufuatiliwa hadi kupatikana mjini Kikuyu. Mwili wa afisa huyo wa polisi umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Montezuma hapa jijini Nairobi. Daktari James Nyoro anatarajiwa kuapishwa kama gavana wa Kiambu hii leo. Haya yakijiri saa chache baada ya bunge la seneti kumng'atua Ferdinand Waititu kama gavana wa Kiambu. Hii ni baada ya bunge hilo kuidhinisha mashtaka yaliyowasilishwa na bunge la kaunti ya Kiambu baada ya kumng'atua mnamo Disemba 19 mwaka jana kwa madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka. Akizungumza hii leo, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo Gideon Gachara amepuuzilia mbali madai kwamba wanaharakisha mambo na kusema mipango ya kumwapisha Nyoro inaambatana na katiba.
33 of the County Government Act prescribe that when the Senate pronounces itself and the motion which is before it, it's defeated, that the decision is that the governor should vacate. The acting governor assume the office immediately. So we are within the law and there is no hurry whatsoever. We promise Kiambu people to bring a very watertight case which will see Waititu being impeached. One of the allegations, which was actually proved yesterday, was gross misconduct, and we were able to table evidence regarding the same. There was another allegation regarding also the abuse of office, and we were able to prove that indeed Waititu abused the office in a manner to award tender to his close family members.
Unasikiza Ruben.
Na nikiangalia hapa kwenye kiwambo changu nawaona wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu pamoja na wakazi wa kaunti ile wakisakata tu densi pale katika tu matayarisho ya kumwapisha Nyoro. Tukisalia na taarifa hiyo ni kwamba wakazi na wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu wamepokea kwa shangwe kufutwa kazi kwa Ferdinand Waititu kama gavana baada ya kutimuliwa na Seneti. Seneti ilipiga kura ya kumwondoa Waititu na kuidhinisha hatua waliokuwa wamechukua wawakilishi wadi wa kaunti hiyo hiyo. Jana maseneta 28 ndio walipiga kura ya kumwondoa huku 11 wakipinga kuondolewa kwake. Wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wakizungumza katika matayarisho ya kuapisha Nyoro kama gavana mpya wamesema uamuzi huo unaashiria mwamko mpya katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku Waititu tayari akiwa amefika katika mahakama ya Milimani ili kutaka mahakama hiyo kutoa sehemu ya ushahidi uliotumika dhidi ya kesi yake ama kesi inayomkabili inayohusiana na ufisadi.
Leo ni mwamko mpya katika Kiambu County. Tunafurahi kwa sababu haki imetendeka na sasa tunataka kusukuma Kiambu yetu mbele. Tumekuwa na shida mingi sana tangu wakati ambapo gavana ambaye ametolewa alipelekwa nje ya ofisi, kazi imekuwa haifanyiki. Kitu kama ile inaitwa County Public Service Board imekuwa na members wawili peke yake, na ile ndio bodi ambayo inaajiri wafanyikazi. Kwa hivyo unapata kulikuwa na upungufu wa wafanyikazi, workforce inakuwa ndogo, kuna mawaziri ambao walikuwa wana sabotage kazi. Kwa hivyo sasa tunataka tuingie, tushikane na gavana wetu mpya Nyoro, turekebishe, tufanyie watu wa Kiambu kazi.
Jana pale Seneti, Gavana Waititu kwa kujitetea, wakati alipewa nafasi ya mwisho ya kujitetea, alidai kwamba ni ngumu sana kufanya kazi na wawakilishi wodi sababu tunadai rushwa na tunataka sana kuhongwa ndio tuendekeze ajenda ya kusongesha kaunti mbele. Lakini nilistajabu sana sababu hakupeana OB reports.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Tukiachana na hayo ya Kiambu, msikilizaji, moja kwa moja tuvuke mipaka hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amekaribisha mkutano unaoratibiwa kufanyika na wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto tarehe 8 mwezi ujao. Hii ni baada ya madai kuibuka kwamba serikali ya kaunti hiyo ilikuwa imepanga shughuli za michezo kufanyika katika uwanja huo wa Afraha tarehe 7 na tarehe 8, hali ambayo ingewanyima wanatangatanga fursa ya kutumia uwanja huo. Aidha, wakazi wa kaunti wamesema lengo la BBI ni kuwaleta Wakenya pamoja, na kwa hivyo kila mmoja ana uhuru wa kufanya mkutano kuhusiana na ripoti hiyo, huku wakilalamikia ukosefu wa nakala ya ripoti hiyo.
Kuomba kura mambo ya BBI one way or the other, sisi hakuna mtu tumekataza akuje hapa Nakuru. Everybody is welcome to come in Nakuru. Na wewe kama uko na njia yoyote to add value to the BBI debate, you are welcome. Lakini hatungetaka BBI iwe itakuja kutenganisha watu, kwa sababu madhumuni yake ni kuunganisha Mkenya mahali popote. Sisi tunaunga mkono BBI. Si ni kweli? Kwa sababu BBI inalenga kujumulisha Wakenya wote, kuleta amani na kuleta haki kwa kila Mkenya yote.
BBI ni kitu ambayo inaleta upatanisho katika wananchi wote wa Kenya, na ni vizuri wakati BBI inakuja hapa, hakuna yeyote anayezuiwa kuja hapa, kwa maana mwananchi yote wa Kenya ana ruhusa ya kwenda mahali popote anapohitaji. Na BBI inapokuja hapa, sisi maoni yetu ni kwamba sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo tuko na shida moja, hatujapata zile copies ambazo hata ule mama mwenye ako pale mashinani anaweza pata zile copies asome, ama mwenye anajua kusoma anaweza shika ile copy asomee mwenye hajui kusoma. Sasa tunaunga mkono venye walisema ya kwamba BBI wakati wanakuja wanatoa zile photocopy, wanakuja wanawachia wananchi, ambapo wananchi watakuwa wakisoma na wanaelewa jinsi mambo inavyoenda.
99.9.
Na katika kaunti ya Mombasa ni kwamba wanaharakati mjini Mombasa hii leo wamezindua ripoti yao ya kila mwaka inayoangazia visa vya mauaji vinavyotendeka eneo hilo. Mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid amesema kwamba visa vya mauaji pwani vimepanda hadi asilimia 48 kutokana na maafisa wa polisi na makundi ya kigaidi. Khalid pia amesema ripoti hiyo imeangazia maswala kama vile ubakaji, dhulma za kinyumbani na maswala mengine ibuka, huku akitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA kuingilia kati kesi hizo. Ripoti hiyo imekabidhiwa mwenyekiti wa IPOA Ann Makori.
Today to release this 2019 report, and the facts are very shocking and alarming to us because if you look at, for example, statistics on killings by police officers, we have recorded an increase of 48% killings by police officers. At the same time, we've also seen an increase in killings by civilians and also by criminal gangs. So one thing is for sure, in many areas you go all over the country, people justify killings by police saying that it's supposed to bring down, or the idea is to bring down criminal cases. But this year, it's a clear fact that the more police kill does not necessarily equate to less crimes happening in the region. This report is not only covering killings, but we've also documented killings by criminal gangs specifically, which has also gone up. We've also documented rape, defilement, domestic violence, and other related injustices that were recorded here at the coast.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Tukiachana na ya kaunti ya Mombasa, tuangazie sasa ya kaunti ya Garissa ambapo walemavu katika kaunti hiyo ya Garissa wamelalamikia kadi za bima za matibabu ya NHIF nchini walizopewa na serikali yapata miaka 5 iliyopita hazifanyi kazi hadi sasa kwa sababu hakuna pesa katika kaunti zao. Mwenyekiti wa walemavu katika kaunti hiyo Adan Hassan amesema ahadi ya kutolipia matibabu waliopewa na serikali imeambulia patupu, kwani kadi hizo hazina pesa, huku akiitaka serikali kuu kupitia Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kusuluhisha masuala yanayowakumba.
2015 Inua Jamii, wakati ilianza serikali Inua Jamii cash transfer, tuliambiwa na serikali ya kwamba mwende na NHIF mchukue kadi, alafu mwende mjitibu kwa njia ya bure, serikali itawalipia walemavu yote. Tulienda siku hiyo NHIF zaidi ya 100 na tulienda huko. Wakati tulifika tulipatiwa hii kadi. Kadi hii wakati tulipewa, tuliambiwa mtaenda kujitibu na hamtalipa chochote katika hata dururu. Lakini wakati tulienda hospitali wanasema hakuna pesa ndani. Hiyo nikarudi nikaenda hata mwezi ya pili, alafu wakasema pesa hamna, hajawekwa tena. Nikaenda 5 times nikaenda, haifanyi kazi. Nifanye nini kadi? Kwa nini nimpewa hii kadi kama haina pesa? Yeye ameniambia serikali kuu ya Nairobi ndio hii kazi inajua. Yeye kama ofisi ya Garissa hajui kazi hiyo. Kwa hivyo serikali kuu, nauliza Uhuru Kenyatta, kwa nini tulipewa hii card kama haina pesa ndani?
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye tutamatishe na habari kwenye rubaa za kimataifa ambapo kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania Zitto Kabwe amesema kwamba Benki ya Dunia haitaki kuikopesha ama haitakiwi kuikopesha Tanzania dola milioni 500 za elimu kabla ya mabadiliko ya kisera kufanyika. Vyama vya upinzani nchini Tanzania na wanaharakati wa haki za kibinadamu nchini humo na wa kimataifa wamekuwa wakitishia shinikizo la kutotolewa kwa mkopo huo mpaka pale Tanzania itakaporuhusu wanafunzi wanaopata ujauzito waruhusiwe kuendelea na masomo. Kwa mujibu wa nyaraka za Benki ya Dunia, pamoja na mambo mengine, mkopo huo ulikusudiwa kwenda kusaidia upatikanaji wa elimu bora na kwa urahisi kwa wanafunzi waliokuwa wanarudi shule baada ya wao kupata ujauzito.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, msikilizaji, habari hizo kutoka nchini Tanzania, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 7 mchana zikiwa zimekatika 15 dakika baada ya saa 7. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Abraham Moding kwa habari zaidi japo kimuktasari. Kwaheri. Asanteni kwa kutizama kina Dominic Mayaka, Bosibori, kina Robert Oboni na wengine wengi. Thank you so much. Tukutane kesho Kuanzia saa ngapi? Saa 3 na saa 7, si ndio hivyo? Kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri. Enjoy the rest of your afternoon. Bye.